Hello dada. Nzuri tu. Kuntoka kazi tena dada? Sawa dada, nawahi sasa hivi na mashaka zangu za nyumbani. Alafu nifike.
Dada, Unaongea nani na simu?
Abe kaka. Naongea na rafiki yangu kaka. Anasema kuntokea kazi.
Sawa. Malizia vyombo alafu ndio uende.
Sawa. Tumefika Malkia.
Nimewaita. Kuna kazi inafaa kukamilika.
Sawa Malkia.
Na mlango si mnaofahamu?
Ndiyo Malkia.
Wewe mchawi kijivu, mbona umetua hivyo?
Malkia, samahani, ni hitilafu tu za baridi juu, ndio maana nimekosea kutua. Alafu na nyinyi mnanicheka, kwani kipi nimekosea? Kutua vibaya haileti maana. Sawa. Heshima yako Malkia.
Mchawi kijivu, njia iko sawa?
Malkia, toa shaka, kila kitu kiko shwari. Usivunjike moyo, kwa sababu mimi nimetua vibaya. Ni kama alivyokueleza awali, ni hitilafu tu za baridi juu zimenizidi nguvu, zikanisababishia mimi aibu kwenye kilenge hiki. Malkia, nakuahidi haita tokea tena.
Malkia, mbona hakuna chochote kinachoendelea?
Nimewaagiza mkuu, na hivi karibuni kazi itakuwa sawa.
Wewe Kijivu,
Mbona sikukuelewa leo? Koplo, siwaelewa tena. Katika barabara kwaga pia ajali zatokea, pia hutokea ajali. Mimi nishang'ang'ana kadri ya uwezo wangu, nikaruka tuta la kwanza, la pili kufika maeneo haya nikakosea, ndio maana nikalandi vibaya. Ila mchawi Koplo, iwe radhi kwa hapo.
Acheni kelele, acheni kelele, nendeni mkafanye kazi.
Koplo, masaa nakaribia kufika, sio nipatie lift kwa ndege yako niache mtaa wakati hapo.
Aha, wewe nikupe gari yangu.
Ndio. Kwa siwezi kuendesha mkuu.
Wewe si umeua?
Mkuu, katika barabara kuna ajali pia wewe, ila isiwe tatizo, acha niende zangu kwa sababu muda haupo nasi, umetupa kisogo. Kwaheri.
Sawa.